Wasunnatu fi'luha fi as-sahra, na sunna bora zaidi ni watu waitekeleze swala uwandani, sio msikitini. Kwenye kiwanda ndiyo sunna, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoka katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يخرج في الفطر والأضحى إلى المصلى. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Eid al-Fitr na Adha alikuwa akitoka uwanjani, na hivi ndivyo ilivyokuwa mpaka wakati wa masahaba, isipokuwa kukitokea sababu ya kisheria, kama kwa mfano kumenyesha mvua, watu hawawezi kuswali uwanjani, swali msikitini, na sababu nyingine za amani pengine, yani alhasil kitokea sababu ambazo zakubalika kisheria. Si haramu kuswali ndani ya misikiti, fahamuni, sababu ni swala, lakini tusema ni bora watu waswali wapi? Uwanjani, ndiyo sunna. Hatusemi kuwa mtu akiswali msikitini basi swala yake imbatilika. Lakini kwa nini tuache sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa akiifanya? Ikiwa ni msikiti wako huo, kama uwakongoea huu wetu, kama uwa Kisauni sijui huko, kama uwa Majengo wapi, mbora kuliko Masjid Nabawi. Ushakuwa mbora kuliko Masjid Nabawi. Swala moja kwa 1000, Mtume sallam awacha msikiti wake aenda uwandani, na yake msikiti wake akiswali moja ya faradhi ni sawa sawa na ngapi? 1000, lakini watoka uwandani. Ama hizi zetu 2000 huko, taswali 1000 utafika lini? Weza kufa ufikiwe. Lakini alitoka wapi? Uwanjani, kuonyesha ule uzito wa nini, wa hili jambo. Kwa hivyo usikubali viwanda. Alhamdulillah, mwanzo ilianza tulikuwa tukinyoshewa vidole watu wa sunna, wale tu ndio sijui mambo gani wanaleta mapya. Nyinyi kazi yenu kushangaa na sisi tukifuata sunna, lakini mambo ya kijinga kijinga wao mshangai nayo wengi wao. Hao wanaozungumza hivi nasema hivi. Kwa nini? Nyinyi mwajua kama Ijumaa ya mwisho kuna msikiti hapa waswali swala tano za fidia zote walizozikosa mwaka mzima. Mbona mpigi fujo? Mbona msemi hii mpya hii? Ushasikia watu wakisema hivyo? Baada aljumaa tuswalini swala tano, alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, ishai. Kama ilikuwa tariku swala mwaka mzima kwisha. Nyinyi mwafanya machezo na Mungu, nyinyi mwafanya machezo na dini. Kuna msikiti hapa Mombasa, sina haja kuutaja. Ama wasemaje bana Saidina? Ama tutaje? Tutaje? Ansaidie, waambie. Mimi sitaki nitaje mimi. Msikia? Sisemi hapa. Yule mumsikia? Haya. Watu waswali swala tano ati za kava, ikiwa hukuswali wewe mwaka mzima wewe ngoja Ramadhani tu, Ijumaa mwisho ikifika sahali sana, burudani kabisa, Allahu Akbar, na imamu jitu zima la jua wazi la wadanganya wale wa nyuma. Ajua fika kuwa hawa na wadanganya tu, lakini ushamuona mtu akinyosha kidole akisema hili njipya leo yatekelezwa sunna ya Mtume za sallam mpaka ije ijulikane wewe ushatokwa na roho.